Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ni taasisi ya serikali ambaye inasimamia viwanja 59 vya serikali vilivyoko upande wa Tanzania bara. Na katika viwanja hivi 59 tuna viwanja viwili ambavyo ni international, ambao ni Julius Nyerere pamoja na Kilimanjaro International Airport. Na majukumu yetu ni kujenga miundombinu ya viwanja, kusimamia, kuendeleza na kukarabati viwanja vya ndege vyote hivyo 59 kama nilivyosema.
Sawa. Kwa hiyo kazi yenu kubwa sasa katika viwanja vyote kwa ujumla Tanzania ni ipi? Majukumu yale madogo madogo nyie ambacho mnakifanya?
Kama nilivyosema awali, sisi kama mamlaka tunasimamia viwanja 59 kwa niaba ya serikali. Na katika kusimamia tunahakikisha kwamba viwanja hivi vinafikika wakati wote na ndege zinaweza kutua na kuruka vizuri kwa usalama. Na ndio maana katika majukumu yetu tuna jukumu pia la kujenga, lakini pia kukarabati miundombinu ya viwanja hivyo. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo serikali inafanya, kwa maana ya kwamba tunahakikisha viwanja hasa vile ambavyo vina changamoto ambavyo haviwezi kufanya kazi kwa wakati wote wa mwaka, sababu tunajua wakati wa mwaka kuna vipindi vya mvua, kuna vipindi vya jua. Sasa kuhakikisha kwamba viwanja vinafanya kazi katika vipindi vyote bila kujali kuna jua au kuna mvua. Ujenzi wa viwanja vya ndege ni gharama, si ujenzi ambao ni wa gharama ndogo, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kufanya vyote kwa pamoja inakuwa ni changamoto, lakini tunafanya kwa awamu na tuko kwenye nani nzuri ya kukarabati viwanja hivyo. Kuna baadhi vina lami tayari, lakini vingine ambavyo havina lami vinawekwa tabaka la changarawe ili kuhakikisha kwamba ndege zinaweza zikatua na kuruka salama.
Kazi yenu imekuwa ni kubwa, mmekuwa mkifanya marekebisho makubwa ya viwanja mbalimbali nchini na tumeona so far mpaka sasa hivi hali ya maboresho ya viwanja ikoje?
Hali ya miundombinu katika viwanja vyetu vya ndege naweza kusema ni nzuri sana, kwa sababu hadi sasa katika viwanja 59 tuna takriban viwanja 15, na ni 16 ukijumlisha na kiwanja cha Msalato ambacho lami yake inakamilika muda si mrefu. Unakuwa viwanja 16 ambavyo vina lami. Lakini katika viwanja 59 tuna viwanja 9 ambavyo vimefungwa mfumo wa taa za kuongozea ndege, ambavyo viwanja hivyo vinaweza vikatumika kwa majira ya mchana na usiku, kwa maana ya masaa 24. Lakini ukiacha hivyo pia bado tuna mpango wa kuboresha na kufunga taa katika kiwanja cha ndege cha Arusha ambacho ni kiwanja chetu kikubwa kwenye masuala ya utalii, lakini pia kiwanja cha Lake Manyara ambacho pia ni kiwanja kikubwa kwenye mambo ya utalii.
Mafanikio ambayo mmekuwa mkiyapata sasa kutokana na hichi ambacho mnakifanya, kwa sababu bila shaka kuna watu wanaowatazama, mamlaka za kimataifa na kadhalika. Mafanikio gani hasa mmeyapata?
Katika viwanja vya ndege mafanikio tunapima katika maeneo tofauti. La kwanza tunaangalia mafanikio kwa kuangalia takwimu. Ukiangalia tangu nchi yetu ilipokumbwa na janga la corona hadi sasa takriban miaka kama mitatu kwenda minne sasa, takwimu za abiria zimekuwa zikiongezeka kwa kasi kubwa. Utaona kwa mwaka 2023 tumefika takriban abiria milioni 5 waliotumia usafiri wa anga katika viwanja vyetu vya ndege. Kwa hiyo kuongezeka kwa watumiaji wa viwanja kwetu sisi ni mafanikio pia. Lakini pia mafanikio katika upande wa miundombinu kama nilivyowaambia, lakini pia hata zile taasisi za kimataifa pia zinatambua huduma tunazozitoa. Kwa mfano kama mwaka huu katika kiwanja chetu cha kimataifa cha Julius Nyerere kimepokea tuzo ya umahiri wa kukabiliana na majanga, ambayo tuzo hiyo imetolewa na Baraza la Viwanja vya Ndege la Kimataifa. Kwa hiyo tunaona kama tunafanya vizuri kulingana na hivyo viashiria nilivyokuambia.
Neno lako kwa wadau wa Tanzania kwa ujumla kuhusiana na mamlaka yetu.
Napenda wadau wajue kwamba sisi kama viwanja vya ndege tuna kazi moja ya kuwezesha usafiri kwa njia ya anga.
Tukishirikiana na mashirika ya ndege, lakini pia sisi katika kujenga miundombinu. Serikali imekuwa ikiweka nguvu kubwa katika kuhakikisha miundombinu ya viwanja vya ndege inakuwa salama na inatumika kwa wakati wote. Unaona jinsi ambavyo serikali imeweka nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba inavutia watalii wengi, na watalii hawawezi kuja kwenye nchi na kwenda kwenye vivutio kama hakuna usafiri wa anga. Wanaweza wakatumia magari, lakini sio maeneo yote ambao wanaweza wakafika kwa magari kwa haraka. Kwa hiyo serikali wakati inaweka jitihada kubwa katika kuvuta watalii, lakini wakati huo pia inaweka jitihada kubwa katika kuboresha miundombinu ili kuhakikisha kwamba zile sehemu zote za utalii basi watu wanaweza wakafika kwa wakati na kwa kutumia muda mfupi.